Bena Jamanga, ni site manager wa Chanzi Dar es Salaam.
In terms of winning, obviously we currently employ in Chanzi, we can create value from the vast majority of waste that our community produce.
Kwa wale ambao sio familia na ufugaji wa nzi chuma au BSF, mradi wetu ni mradi wa ufugaji wa wadudu nzi ambao wanaitwa BSF, ila ni tofauti na nzi wa nyumbani ambao tofauti zao ni tofauti za kibiolojia.
I'm Victor,
Kuna vitu kama ukubwa, tabia, usambazaji wa magonjwa ambao nzi kama hawa wasambazi magonjwa aina yoyote ile.
Impact
Kwa hiyo unachofanya ni kwamba tunachukua takataka za kikaboni, organic waste, tunawapatia nzi, and then baada ya siku 10 nzi hao wana uwezo wa kuchakata hizo takataka kutoka kuwa taka mpaka kuwa chakula cha mifugo na pia kuwa mbolea ambayo ni mbolea organic. Kwa hiyo faida kubwa ya mradi sasa ukilinganisha na njia zingine za kupambana na takataka ni kwamba ukichukulia kwa mfano njia ya kufanya composting.
I'd like some assistance at some point. In terms of impact, Chanzi has over 50 employees. We
Composting inachukua kitu kama miezi 6 kuweza kuchukua takataka kuibadilisha mpaka kuja kwa mbolea.
are in a situation where the Arusha Brewery is now zero waste to landfill, which is fantastic news.
Ila kwetu sisi tunachukua kuanzia siku 6 mpaka siku 11 kubadilisha takataka ambao watu hawana matumizi nayo kuja kuwa chakula cha mifugo na kuwa mbolea.
Since January, we've processed over 3,000 tons of organic waste at our Chanzi facilities. And in terms of our expansion, the plan is to be able, over the next 9 months, to be able to process 108 tons of waste a day.
Tumeshuhudia kwamba tunajua kwenye vitu kama hivi vinakuwa kwenye maonesho, kama tumeshuhudia panya ambaye anaifuga, lakini pia anagundua mabomu ambao SUA ndo wanafanya jitihada hizo.
We're not going to stop there. As I've said earlier, we want to expand continentally. Long term, our goal is to be able to process over 2,000 tons of waste every single day and create value.
Labda kupitia mradi huu, mradi wa inzi unaleta tija gani katika nchi ya Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla?
And we continue expanding that way.
Yeah.
So that is our impact.
So nikirudi kwenye swala la kwanza aliloniuliza dada kuhusiana na tija.
If there's another question. Oh, in terms of expansion, sorry, thank you.
Faida kubwa ya kwanza ni hiyo kwamba tunatumia rasilimali ambazo zipo kwenye jamii, zipo kila mahali. Kwa mfano Dar es Salaam peke yake tunazalisha takataka takriban tani 3,000 za organic. Na hizo takataka zote either zinaishia kwenye dampo la Pugu au linatupwa njiani, ambazo zinakuwa kama kadhia kwenye mazingira. Na kama umekuwa ukifuatilia watu wa Pugu hivi juzi kati wameanza kugoma kwamba hawataki takataka zipeleke kwao, kwamba kila kata iwe na nini, iwe na dampo lake. Kwa hiyo mojawapo faida kubwa ni kwamba tunatoa njia ambayo ni rafiki kwa mazingira ya kukabiliana na takataka za kiorganic. Faida ya pili ni hiyo kwamba tunazalisha vyakula vya mifugo ambao ni vyakula bora ukilinganisha na vitu kama soya au ukilinganisha na kitu kama samaki. Ni chakula bora na pia ni chakula ambacho ni kizuri kwa mazingira. Alafu faida nyingine ya tatu ni kwamba unazalisha mbolea organic ambayo unaita frass. Hii mbolea ni kati ya mbolea nzuri, ni nzuri zaidi kuliko mbolea ya samadi. Na pia bei ambayo tunaizia ni bei nafuu sana. Kwa mfano tunauza kilo moja kwa shilingi 150. Na hii mbolea ukilinganisha na mbolea za viwandani ambayo inauza mfuko wa kilo 50 kwa shilingi 50,000 60,000, ni mbolea bei nafuu sana na ina mfumo mzuri sana. Pia faida nyingine kuna issue nzima ya ajira, kwamba kama mimi mwenyewe hapo ni mwajiriwa hapo hivi na vijana kama 15 ambao wote ni waajiriwa katika eneo langu. Ukienda Arusha pia na mradi kama huu, na wenyewe pia kuna watu ambao wameajiriwa pale hivi. Ila pia ukitoka nje ya watu ambao wameajiriwa rasmi, kuna wale watu ambao wanahusika na ukusanyaji wa takataka. Kwa hiyo kuna vijana ambao wapo masokoni hawana shughuli rasmi, tunawapa kazi kwamba kazi yenu kubwa mkusanyie takataka za organic, zitenge, sisi tunakuja tunazichukua, kwa wanakuwa wanapata ajira na namna ya wao kuweza kuishi. Na faida nyingine nadhani kwenye issue ya mazingira, nadhani wote tunatambua kwamba sasa hivi dunia inakabiliwa na issue la ongezeko la joto duniani. Kwa mojawapo wa faida ya huu mradi ni kwamba badala ya kutupa takataka kwenye majalala ambayo yanaenda kuzalisha hewa ya methane na wanaita nini, greenhouse gases ambazo zinachangia kwenye kuongezeka kwenye joto la dunia, tunazichakata hapa na tunaondoa kabisa ule ongezeko za hizo hewa kwenye mazingira.
Wow, what a question. I don't think anyone likes waste.
Kwa hiyo tunapunguza hizo hewa na pia
There's a story that I told a while ago actually, where I was cycling to work in Nairobi and a
tunasaidia kupunguza ongezeko la joto duniani.
Au nzi ambao mna
car came past me, exploded, and yogurt went everywhere, covered me before I even got to work.
So kinachofanyika ni kwamba hawa nzi ni nzi wa asili katika mazingira yetu ya kawaida. Ila kwa nini watu wengi hawafahamu ni kutokana na tabia yao.
And it made me think, why have we got such a horrible attitude towards waste disposal?
Hawa nzi wanaitwa immobile, kwamba hawako active kama nzi wa nyumbani.
I would have put it in the bin.
Kwa kama huyu nzi yuko nyumbani kwako kwenye dirisha, ataendelea kuchezea hapo dirishani, huwezi kuja kumkuta jikoni.
Surely waste should be put in the waste. Then what? Where does that waste end up? We put it in the bin, where does it go?
Tofauti na nzi wa nyumbani ambaye akiwa kwako utamuona jikoni, utamuona sebuleni na maeneo kama hayo.
And the more research I did, the more I found out that it goes to landfill. And in my own opinion, that is
Kwa hiyo kwenye mazingira ya asili wapo, ila kwa sababu ya hii tabia yao kwamba wenyewe wametulia, ni rahisi kwa watu kuwajua.
onto next generation.
Kwa sio kwamba ni nzi wametolewa sijui China, wametolewa wapi, hapana, wapo hapo hapo.
And so that's where I started looking at sustainable and genuinely circular ways of looking at waste management.
Na ukitaka kupata uhakika, kama upata nafasi kwenda Pugu au nenda sehemu yote ambayo wanatupa takataka, ukiangalia utawakuta.
And that's where the idea came from.
Kwa sababu kilichofanyika ni kama vile kama kanga.
We're all on this planet once, as far as I'm aware, and we're only on it for a limited period of time.
Kuna kanga ambao ni asili wako porini, kuna kanga ambao wanafugwa. Kwa mtu akienda kuchukua kanga porini akiwafuga, sio kwamba ameongeza kiumbe kingine kwenye mazingira, bali kile kile kiumbe amekipa mazingira mazuri ya chenyewe kuweza kukua.
Better to pack something there than something our lives. And it's a mentality that I decided to Yes, there are lots of other problems, but you can't solve them all, and I've decided that
Kwa na hivyo hivyo pia na sisi tunapofanya kwamba ni hizi ambao wapo tayari kwenye mazingira, tunawachukua, tunawafuga, tunawazalisha, tunaongeza wingi wao, tunawatumia kwenye shughuli zetu.
Thank you very much, ladies and gentlemen.
Nimesikia kwenye maelezo yako kwamba.
It's about solving Tanzania's waste problem. We have a huge waste problem in this country. We're sat in Dar es Salaam right now. We're producing over 2,000 tons of waste a day.
Where does it end up? Over 50%, we don't even know where it ends up. It ends up in our schools, in our rivers, in our streets. That is not acceptable. It's not where waste needs to end up, okay? The other 50% ends up in a landfill. Even that, it's not a solution. It's just pushing the problem down the road. What we've got here is a profitable way of managing that waste. It doesn't need to go to landfill. Organic waste can come here and we can convert it into something valuable. That is why I personally started this mradi huu. Other people in the business, they're looking to solve an overfishing problem. Okay, at the moment, we're using fish meal, dagaa, in our animal feed. It's not sustainable. If you think about the fish populations when we grew up and what they are now, it's only getting worse. Dagaa is only getting more expensive. Wanachanganya na mchanga. They're mixing it because there's so little of it available. It is a problem for our animal feed industry. We are producing a protein that is better quality, it is cheaper, and it is more sustainable. Kwa hiyo unazo kuku wanatakiwa kutumia bidhaa wa Chanzi. Okay? Ni protini kutoka funza, kutoka Chanzi. Protein ni bora zaidi, bei ni nafuu, na pia haina shida ya mazingira kama unatumia bidhaa wa Chanzi. Kwa hiyo ukitaka protein vizuri, ndio Chanzi, halafu utapata. Asante. Calls for Tanzanians. We need to think about where our waste is ending up. Kama unaweka takataka kwenye ndoo au nje ya nyumbani kwako, inaenda wapi? Inaenda dampu? Hii sio suluhisho. It is still a problem. You need to call for better solutions on your waste. Okay? Embrace businesses like Chanzi who will take your waste and recycle it, upcycle it, create value. If you are producing chickens or fish or pigs, okay? Wakulima wa mifugo, protini yako inatoka wapi? Ikitoka sehemu kama dagaa, you are part of the problem. Ndio Chanzi utakuwa part of the suluhisho. Utatumia bidhaa wa Chanzi, itakuwa vizuri kwa wanyama wako, lakini it's also very good for the environment. Nico, can you come and explain that, please? Because your Swahili is better than mine. Naweza ku hand over kwa site manager yetu anaitwa Nico, anaongea Kiswahili sanifu. Just talk about the products, messages for Tanzanians, please.
Explain what is really happening here.
Okay.
What are you guys doing?
Okay. So habari za mchana, karibu into this commission of the Chanzi facility. As the CEO of TBL, Tanzanian Breweries, we're very happy to mention that we're partners of this initiative. We started this project almost 2 years and a half ago. Chanzi is a startup that was selected as part of a global project that we have called Accelerator 100, that is around supporting entrepreneurship, startup ideas. They were selected, and I'm very happy to see how this project that started small around a waste management solution using the spent grain. Spent grain is a subproduct that is the rejected from the barley after producing beer. That is a problem, it's a waste that we have in the brewery that now we are being able to, through the partnership of Chanzi, they are using this to convert it into either fertilizer or highly nutritious animal feed. And it's a great solution because it's a win-win for us because it's helping us with managing our own waste. But perhaps the most important thing is the solution around empowering the communities to also help collect waste from the communities, mix it through the technology that they have that is a very simple, it's a larva, it's a type of fly, okay, that is converted that into animal feed. So it really connects with a lot of sustainable development goals around keeping our cities and communities clean, around creating value around waste. It's around using this fertilizer, using this animal feed to feed our communities. So it's a full circular virtuous project, and as a TBL, we're very happy to be part of it. Thank you so much.
Mkurugenzi wa Tafiti za Mazingira, Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira. Fursa ya kuwa kwenye kiwanda hiki cha Chanzi nafikiri inatoa picha halisi ya jitihada ambazo zinafanywa na wadau Binafsi katika kukabiliana na changamoto ambazo nchi yetu inapambana nazo. Mtaona kwamba tatizo kubwa la kushughulikia matatizo ya taka ngumu ambalo ni tatizo kubwa sana kwa hususan katika miji yetu mikubwa, imekuwa ni changamoto kubwa kutokana na kwamba hatuna maeneo mazuri ya kuweza kutupa taka zetu au kuziangamiza. Lakini pia mtaona jinsi gani taka ngumu zinazagaa kwenye maeneo ya makazi ya watu, kwa hiyo inaweza kuwa ni chanzo cha magonjwa mbalimbali ambayo wananchi wanaweza wakakabiliana nayo. Sasa kuwepo kwa kiwanda kama hiki, mmeona jinsi ambavyo kinafanya kwamba kinazichukua taka zile, kinazichakata na tunapata mbolea, pia tunapata chakula cha wanyama kutokana na wadudu wanaotumika kubadilisha taka hizo. Sasa faida za mara moja ambazo tunazipata kwenye kiwanda hiki ni nini? Kwamba zinatoa uwezo wa kupunguza uchafu unaotupwa kwenye madampo yetu ambao kwa kiasi kikubwa hayana uwezo. Lakini namba mbili ni kwamba tunapunguza uwezo wa taka na kuzibadilisha kuwa na thamani. Thamani zake ni nini? Ni kwamba chakula cha mifugo ambacho kinazalishwa hapa, lakini pia mbolea ambayo inapatikana baada ya taka hizi kuwa zimechakatuliwa. Kwa hiyo ni kama kuongeza thamani na kufanya taka zisiwe taka bali ziwe na thamani. Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa ambazo tunaziona. Lakini mtaona jitihada kubwa ambazo zinafanywa na serikali yetu kwamba ni jinsi gani tunaweza kuwa na kilimo ambacho ni endelevu kwa kutumia mbolea ambazo ni za asili. Mtaona mbolea ambayo inapatikana hapa ni mbolea ambayo kwa Kiswahili tunaweza tukaita samadi, au kwamba ni mbolea ambayo ni asili, ambayo ukilinganisha na mbolea zetu zile za kisasa athari zake kwenye mazingira ni kubwa. Kwa hiyo mbolea inayotokana na taka maana yake inatusaidia sisi kupata taka ambayo imezalishwa nchini kwetu, lakini athari zake kwenye mazingira ni kidogo ukilinganisha na mbolea zile ambazo ni wazungu wanaita synthetic. Kwa hiyo hiyo ni faida nyingine ambayo tunaipata. Lakini mjue pia kwamba jitihada ambazo zinafanywa na nchi yetu katika swala zima la ufugaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo chakula ambacho kinapatikana hapo baada ya wadudu wale kuzalishwa na kutumika kama chakula, nacho kinaleta chakula kwa mifugo yetu na kupata protini, hivyo kuhakikisha kwamba rasilimali za mifugo yetu nayo inakuwa na afya na kukidhi mahitaji ya nchi katika kuhakikisha kwamba tunajijengea uwezo wa kuwa na maendeleo endelevu katika swala zima la kilimo, mifugo na udhibiti wa taka ambazo tunazizalisha nchini kwetu.
Subscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.